Zena in love with my boss. Niite Zena, binti watatu kuzaliwa kwenye familia ya watoto watano. Familia ambayo ilijaliwa watoto wa kiume wawili na wa kike watatu. Katika watoto wa kike, mimi ndio nilikuwa mkubwa kuzaliwa, lakini kwa ujumla mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa, kwani kaka zangu walitangulia kuzaliwa kabla yangu mimi. Nimezaliwa mkoani Arusha, mkoa ulio na kila aina ya wauni, mkoa ambao lugha zao kama ni ngeni unataka patupu. Nikiwa naongelea wahuni wa Arusha, naomba na mimi ni wapo jamani. Kwanza kabisa nikubali kuwa nimekuwa binti mkorofi sana. Mara nyingi niliigiza kama mtoto wa kiume na hata mavazi nilipendelea kuvaa ni mavazi ya kiume, mpaka wengine wakawa wananiita tomboy. Mama na baba yangu wamekuwa watu wa kunipigia sana kelele. Upande wa baba yangu umenipiga sana ili niweze kubadilika, lakini nimeshindwa. Kama mtu anafanikiwa kuona mwili wangu vizuri, lazima ashtuke kutokana na makovu mengi sana ambayo nilikuwa nayo mwilini, kwa sababu sikuwa muoga, nilikuwa napigana na wanaume. Kwa hiyo makovu hayo kwangu yalikuwa jambo la kawaida. Zena mimi sikuwahi kuingia kwenye mahusiano hata mara moja. Mara nyingi nilijiona kama mwanaume, ingawa nilikuwa na mwili mzuri sana wa kike ambao mtu akiniangalia lazima aniangalie kwa kurudia mara mbili mara tatu. Ukirudia usoni pia ndio kabisa mimi ni mrembo hatari. Ukija kwenye mashavu lazima utakutana na dimples za Omi, Omi dimples. Walai, sijisifii, mimi ni mzuri, ila ndo hivyo bwana. Nimechagua maisha ya kiume. Kwenye maisha yangu bange ni kitu cha kawaida tu. Shughuli ya ukishando naiweza sana tu na nafanya kuliko kawaida, sio kwenye ukishando tu, na mimi ni kuvamia na kuvunja naweza. Acheni na maelezo sasa. Njooni huku mkaona jinsi gani tomboy mimi nimekuja kuhangaika na penzi zito la bosi wangu. Ikiwa ni siku ya weekend, yani siku ya mapumziko kwa wale ambao wana kazi za kueleweka. Lakini ukija kwa upande watu sisi watafutaji hela ambao hatujui nani alipoteza kwetu, ni kazi juu ya kazi. Kama kawaida nikatoka nyumbani kwa wazazi wangu kutoka na kuingia kazini mtaani. Safari yangu ikaja kuishia kwenye kitengo chetu ambapo hapo mtaani nilijulikana kama damu chafu roho mbaya. Zei ni aje? Alinisalimia mmoja wa wauni pale aliponiona. Niligeuka na kumpa tano kisha nikamuuliza, dawa napata au? Dawa kama kawaida Zei. Sema leo nina kadili fulani hivi. Kwa haraka haraka naona uwezi kufeli. Haraka haraka nikakaa pembeni yake. Wakati huo akili yangu ilikuwa inawaza mchongo wa pesa tu na sio kitu kingine. Baada ya kukaa kwa sauti ya upole nikamuuliza, dili gani tena hilo? Sema liwe la pesa, usije nitetea madili ya ushubwada hapa, sikuelewi.
Basi kijana watatu akaanza kunipa maelekezo pale. Baada ya kumaliza nilijikuta nikifurahi sana. Ilikuwa dili moja kubwa sana, dili ambalo nikiipa tu pesa hiyo nabadilisha maisha yangu na familia kiujumla. Majira saa 7 usiku mimi na kikundi changu cha watu watano tulionekana nje ya jumba moja kali sana la kifahari, jumba ambalo ukiangalia tu nje unapajua kabisa wanaoishi humu ni watu na pesa zao. Tukiwa tumeficha sura zetu kwa maski, tulianza kuingia mdogo mdogo. Muda huo tulipuzia dawa ya usingizi kila kona. Kwa upande wetu tulitumia vifaa maalum kwa ajili ya kuzuia dawa isiweze kutuzuru. Tulifanikiwa kuingia ndani kabisa ya nyumba hiyo na dawa za usingizi ili wafanyakazi wote, na kazi yetu ilikuwa ni nzuri kabisa, kwani wamiliki walilala fofofo, utazani wamepoteza maisha. Lengo letu lilikuwa ni kuingia kwenye chumba ambacho tajiri wa nyumba hiyo alikuwa akihifadhia mali zake. Kwa kuwa tulikuwa na ramani nzima, tuliweza kuingia pasi na vikwazo. Nye, kuna watu wana mali bwana. Kwanza nilikuwa najuaga watu wenye mali huwa wanapeleka benki, kumbe sio wote. Tajiri huyo alikuwa akihifadhi kwenye chumba iko maalum ambacho bila password huwezi kuingia. Tulienda tukiwa tumeshajiandaa. Tulikuwa na mabegi, kila mmoja begi kubwa sana, na tulitumia kujaza pesa. Baada ya kumaliza kwa haraka tukaanza kutoka. Kwa upande wangu nilibahatika kuona cheni nzuri ya dhahabu, hivyo nilirudi na kutaka kuichukua. Zei, tusepe wewe, alizungumza mmoja kati yetu. Ya zangu nakuja, nilijibu na kuendelea kuvuta cheni hiyo ambayo ilikuwa imebanwa na kabati. Wakati katika moja ya mbili bana wazangu walitoka nje na mimi mlango ukajifunga na kufungua kwake ni nje tena kwa kutumia kodi. Nilitamani kupiga kelele ili niwashtue wenzangu, lakini nilishindwa kutokana na kuhofia kusikika. Alafu nikakamatwa. Nilitulia na kujipa moyo na kuamini kuwa wenzangu watakuja kunifungulia. Waswahili husema huwa siku za mwizi 40. Nafikiri zangu zimefika. Niliona kabisa ninapokamatwa na kuingia sehemu mbaya. Mwisho nilipata wazo la kipuuzi sana la kujifungia kwenye moja ya makabati, huku nikijiambia kuwa nitatoka asubuhi pale tu wahusika watakapokuja kuingia kwenye chumba hiko. Ila ni kama akili zangu ilifika mwisho hivi. Yaani nawezaje kutoka na usinione jamani? Baada ya kuwaza kwa muda mrefu nilijikuta tu ikipitiwa na usingizi mai zangu, usingizi hauko, hauna ubondia. Hatimaye siku 3 zilipita nikiwa nimekwama kwenye chumba hiko. Niliteseka na joto, njaa na kitu cha maji. Imani yangu ya kuwa Kuna mtu naweza akaja kufungua. Ilinisaliti wana na kunifanya niteseke ndani ya siku 3. Nikiwa sina nguvu kabisa, natetemeka kwa ajili ya njaa, na kitu kilisogea mlangoni na kuanza kugonga kwa nguvu sana. Kwa wakati huo nilikubali kuwa liwalo na liwe tu, ila sio kufa kizembe kwenye nyumba ambayo sitambuliki. Baada ya muda mlango wa chumba hiko uliweza kufunguliwa na uso kwa uso nilikutana na mmiliki wa nyumba hiyo. Alikuwa ni mbaba wa makamo. Sura yake tu iliniogopesha, maana alikuwa na sura personal kabisa. How are you? And how do you get in here? Mbaba huyo aliniuliza huku akizungusha shingo yake kwa kuangalia huku na kule. Maji, nilizungumza kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Mbaba huyo aliweza kugundua kuwa kuna harufu imefanyika. Alichokifanya ni kupiga maramu yake maalum ambayo alifunga nyumba nzima kwake kwa ajili ya ulinzi. Polisi hakuchukua hata nusu saa, wakawa wameshafika kwenye eneo la tukio. Nilibanwa kama mhalifu na kufikishwa kwenye kituo cha polisi. Kwa wakati huo sikuwahi na sikuwa na nguvu hata kidogo. Njaa na kiu vilinitawala katika mwili wangu, vikawa kama mateso. Nilijaribu kuomba chakula na maji, lakini sikusikilizwa hata kidogo. Niseme kuwa niliyakanyaga, kwani mbaba ambaye tulimwibia ni mtu mkubwa sana kwenye kitengo cha usalama, hivyo nilishikiliwa hivyo hivyo tena vilivyo. Ni mwanamke ni mwanaume bwana? Mwali wangu. Wakajiuliza tena, ni mwanamke ni mwanaume? Mwali wangu. Ni mshangao. Mmoja akasema, mwanamke ni mwanamke bwana. Mwili wangu ulishindwa kabisa kuvumilia njaa na kiu ya hali ya juu ambayo nilikuwa nayo, na mwisho nikajikuta nikipoteza fahamu. Walijaribu kuniamsha lakini ilishindikana. Mapigo ya moyo yangu yalisikika kwa mbali sana, hivyo haraka haraka wakaniwaisha hospitali. Nilipofikishwa hospitali nikapatiwa huduma ya kwanza pale na kutundikiwa drip ya maji ambalo lilisaidia sana kwenye kunirudisha hali yangu ya kawaida. Baada ya muda nilipatiwa chakula, nyie nilikula utadhani nimeambiwa sitokula tena. Nilikula haraka haraka kama kwamba nilikuwa kwenye mashindano. Baada ya kushiba na kukaa sawa, nilichukuliwa na kurudishwa katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Sikuonekana kuwa mgonjwa wowote ule. Binti, pesa zimeibiwa lini na mlikuwa wangapi? Binti, pesa ziliibiwa lini na mlikuwa wangapi? Aliniuliza mkuu wa askari kitengo cha upelelezi. Niliguna na kubaki nikiwaangalia tu na kuwatolea macho huku nikijifanya kutokuelewa kile kilichotokea na walichoniuliza. Baada ya kuona kuwa nipo kimya, askari huyo aliniuliza tena, ulikuwa na kina nani? Aba, aba. Ahaha. Ila mimi jamani, niliamua kujifanya bubu tu, maana kuwataja wenzangu Ni mbaya kabisa. Polisi huyo alishusha pumzi ndefu kisha akatoka nje na kuniacha mwenyewe. Nilibaki nikitabasamu na kuamini kuwa nimewaweza na hakuna ukweli wowote ule ambao wataupata katika kichwa changu. Baada ya muda polisi yule alirudi na polisi wenzake ambao pia ni bubu. Walai waliniweza. Kwa upande wangu sijui hata kuongea na bubu, alafu wananiletea bubu wakiamini kuwa tunaweza kuelewana. Niliamua kuwa jeuri tu, sikuzungumza kwa maneno wala kwa vitendo, nilibaki kimya tu. Siku ya kwanza ilipita nikiwa nimelala mahabusu. Muda wote niliwaza ni jinsi gani naweza kutoka katika lile eneo na katika matatizo yale. Akili yangu ilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Pesa ambazo waliondoka nazo wenzangu zilikuwa ni nyingi mno na kufanya kesi yangu kuwa na uzito wa hali ya juu. Majira ya saa 3 asubuhi nikaingizwa tena kwenye chumba cha mahojiano, na safari hii alikuwepo na mhusika mkuu, yaani mbaba yule ambaye tumemwibia. Binti, unijui sikujui, hivyo basi usinihofu kufanya mambo ambayo sitaki kabisa kufanya kwako. Wewe ni binti mdogo sana. Nikikupa adhabu hata moja, nina uhakika kuwa stori yako ya maisha itafutika. Nikajidai tena kuwa bubu. Niliendelea kuigiza bubu.